Hata kama una nyumba usijali. Tena hata kama wewe ni mpangaji, don't mind. Haleluya. Usijali kwa sababu hata wenye magorofa watayaacha. Hata wenye majumba ya kifahari namna gani watayaacha. Sio kwamba hata sisi hatuna nyumba, tunazo. Haleluya. Sio kwamba hatuna magari, tunayo. Sio kwamba hatuna kazi, tunazo. Nyumba tunazo, gari tunazo, Yesu tunaye, na mali tunazo. Haleluya. Maana walimuuliza Yesu wanafunzi wake, wakasema, Bwana, tumekufuata wewe, tazama tumeacha vyote, tumeamua kukufuata wewe Yesu, tutapata nini kwako? Yesu akaambia, msiwe na wasiwasi wanangu, msiwe na wasiwasi, mtapata mara mia katika yote watakayopata watu wa mataifa. Tunapata mara mia. Haleluya. Huwezi kukosa nyumba ukitaka. Narudia, huwezi kukosa nyumba ukitaka. Huwezi. Biblia inasema kumtumikia Mungu kuna faida. Huwezi kukosa nyumba ukitaka. Huwezi kukosa gari ukitaka. Kwa sababu kuna gari mpaka za milioni 3, milioni 4 hapa mjini unapata. Sasa utashindwa kununua ST. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini liko jambo moja kubwa zaidi ya kwamba lazima mtu ahakikishe kwamba una Yesu. Lazima mtu ahakikishe kwamba una Yesu. Maana imeandikwa ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Majumba, magari, fahari zote za dunia ni ziada tu, ni ziada tu. Kwa nini umkatae Yesu wakati unajua kabisa ndiye pekee anayeweza kukuokoa? Kwa sababu Biblia inasema Mathayo 1:21, jina lake ataitwa Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yohana alipomuona pale mto Yordani wakati anambatiza, anaendelea kuwabatiza Wayahudi, alipomuona Yesu anamkaribia, akawaambia Wayahudi, akatamka akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu ni mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Haleluya. Haleluya. Alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote, kwa ajili ya dhambi zangu mimi na dhambi zako. Biblia inasema watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni Warumi 3:23. Lakini Biblia hiyo inasema katika Warumi 6 mstari wa 23, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima na amani katika Kristo Yesu. Ndugu yangu, mtu wa Kibamba, wewe unaweza ukaendelea kufikiri kwamba tunafanya mzaha, lakini nataka nikwambie mshahara wa dhambi ni mauti. Tena neno la Mungu linasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mtu ukipanda katika mwili, katika mwili utavuna uharibifu. Ukipanda katika roho, katika roho utavuna uzima wa milele. Kwa hiyo usijidanganye wala usiweze kumdhihaki Mungu kwa namna yoyote. Unachokifanya leo, matokeo yake utayaona. Mbegu unayoipanda leo, mavuno yake utavuna. Haleluya. Kila mtu ni mpandaji na mvunaji. Tunapanda kila siku na tunavuna kila siku. Haleluya. Sasa ukiendelea kuishi katika maisha ya dhambi, maana yake unajipandia uharibifu, na utakapokufa utavuna uharibifu. Hakuta